Mimi kuna rohoni na mwilini, yani ni physical realm na spiritual realm. Kuna siku nilikuwa naumwa kweli kweli, lakini nikawa naumwa kifua, nikawa nasema nimpigie baba simu, yani ile, lakini roho nyingine inaniambia nisimpigie, lakini naamini si baba. Nikaa yani na sita sita, nasema nimpigie nisimpigie. Nikaa naumwa kweli, jioni kabla ya jua kuzama nikashtukia baba kaja kwangu. Nikamshangaa sana Mungu. Nikasema yani nilikuwa nasema nimpigie baba, alafu sijampigia lakini amekuja. Kwa hiyo nikaamini kwamba mimi roho yangu tayari inaambatana na baba yangu wa kiroho. Rohoni pia wakati mwingine unakuta niko kwenye vita fulani, yani unakuta saa nyingine niko kwenye changamoto, lakini unakuta
Waeleze watu unawapa kitu gani? Ndio.
ninamuona baba saa nyingine anaweza kaapia tu akaja akaniangalia hivi, saa nyingine hata asinisemeshe, unaona anatoweka. Au wakati mwingine anaweza nikaa nimekaa nafikiria, naona tu ameapia labda mara moja, anaonekana mbele yangu kutoweka.
Kuapia maana yake nini? Na kudisapia maana yake nini?
Kwa hiyo ninaamini kuna siku nyingine nilikuwa naomba asubuhi, niko mtoto alikuwa anataka kwenda shule.
Aha, sawa.
Basi sasa mimi nimefumba macho, niko kwenye maombi, naomba, naomba, naomba. Mtoto wangu akaniambia, akaanza kuita mama, mama, mama. Sasa mimi naendelea, akaniambia mama, fungua macho kwanza uone. Mama, fungua macho, si ule upanga huu mama, kwenye dirisha kabisa la chumba cha mtoto. Akasema mama, si ule upanga kama ambao uko pale kanisani madhabahuni. Na kweli na mimi nilipofungua macho nikaona ni upanga kabisa. Ilikuwa ni asubuhi, mtoto anataka kwenda shule. Nikauona ule upanga uko dirishani kabisa. Nikamshukuru Mungu. Nilipomaliza
Wala unadhani nani aliuleta upanga huo?
malaika.
Kabisa, exactly.
Basi kwa hiyo baada ya kuona vile, sasa nilivyotoka kwenye maombi, ule upanga ukawa hatukuona tena.
Laiti Mungu amewafunua macho.